Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na kuzungumzia masuala yanayohusu kukuza demokrasia na kuleta maridhiano imezusha maoni tofauti. Wengine wanaiona hatua hiyo kama isiyoweza kutoa picha kamili kuonyesha kama njia hiyo ni sahihi ya kuleta maridhiano ya kisiasa, na wengine wakiipongeza. Ili kufahamu iwapo hatua hiyo italeta maridhiano na kukuza demokrasia nchini Tanzania, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Marcel Hamduni.
Bila shaka maridhiano kwanza tayari yamekuja, lakini pia kwamba kuimarika kwa maridhiano yenyewe ndo mjadala wa sasa. Kitendo alichokifanya kwa ujumla ni kitendo kikubwa na ni kitendo ambacho watu wengi hawakutaraji hali hii, japokuwa alionyesha dalili za mapema kabisa kwamba inaweza ikafanyika hivyo. Itakuza, yani itaimarisha maridhiano, itayapa nguvu na itayafanya yaheshimike, na kwa kuonyesha dhamira yake njema kabisa katika jambo hili, bila shaka neema inakuja na Tanzania itakuwa tofauti kabisa katika uwanja wa demokrasia.
Kutokana na hilo alilofanya, unahisi linaweza kumuimarisha Rais Samia na kumsaidia katika harakati zake za kisiasa?
Ataimarika zaidi pengine kuliko rais mwingine yote ukimwondoa Mwalimu Julius Nyerere. Historia aliyoiweka haijapata kuwekwa na rais yote, si tu katika nchi ya Tanzania peke yake, nafikiri hata Afrika nzima na pengine hata duniani, kwa sababu hata waziri mkuu wa India Indira Gandhi alikuwa maarufu na wengine wengi, hata akina Thatcher, hakuna mtu aliwahi kutengeneza jambo kama hili ambalo linaonyesha dhahiri kwamba kukata pua kuunga wajihi, yaani kuonyesha kujitoa mhanga kwa hali zote, kuonyesha nia nzuri na kuisimamia kwa gharama kubwa.
Hatua hii ndio tuseme Rais Samia anaonyesha kucheza kote kote na kujiandaa katika kampeni zijazo, kwa sababu huu urafiki na ukaribu ambao ameonyesha, unahisi kweli ataweza kupingwa na kushambuliwa na wapinzani kama ilivyokuwa hapo zamani?
Bila shaka, hata kama atashambuliwa ni kidogo mno, kwa sababu kajijengea ngome yenye nguvu, ngome yenye miba, na mle ndani kaimarisha kwa mawe yaliyojengwa vizuri. Kwa hakika kaonyesha siasa ambazo haziwezi kesho kumtengezea mazingira ya kushambuliwa hadharani kwa kila jambo, ila kwa mambo machache. Bila shaka katika kampeni hakukosekani malumbano, lakini yatakuwa ni malumbano yenye nidhamu ambayo hayatamwathiri sana katika kugombea kwake. Na jana alijibu swali la namna hiyo kwamba kwa kuwa yeye anagombea, bila shaka haoni kama Chadema hazioni sura za kuweza kupambana naye, ila kwa sababu yeye yupo, si kana kwamba ana nguvu nyingi zaidi, ni kwa sababu yupo mama tayari. Kwa hiyo anafikiri kwamba Chadema kwa namna moja nyingine anaweza kumuunga mkono, lakini japokuwa nia haikuwa hiyo, lakini kwa ujumla, kwa gharama zozote, ameonyesha uungwana wa hali ya juu na utayari katika kutengeneza taifa lenye kuheshimika na kuheshimiana na watu waliokuwa karibu kabisa kabisa. Amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Athari gani zinaweza kujitokeza ndani ya chama tawala cha CCM kwenyewe iwapo kuna wanachama ambao hawakuunga mkono hatua hiyo ya Rais Samia?
Kama alivyosema jana kwamba ndani ya CCM kuna wahafidhina ambao hawapendi mambo hayafanyike, lakini kayafanya, na kwa msingi huo inaonyesha dhahiri kwamba amejitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba demokrasia inaimarika ndani ya nchi na watu wanaaminiana, maridhiano yanakuwepo na nchi inakuwa salama usalimini mikononi mwake na pengine baada ya kutoka mikononi mwake. Kwa hiyo nafikiri hakuna athari kubwa zaidi ya kwamba watu watasimama na msimamo wake, ila wachache ambao hawezi kukosekana.
Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Marcel Hamduni, kama nilivyozungumza naye kuangazia iwapo hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA itasaidia kukuza demokrasia na kuleta maridhiano nchini humo.